President William Ruto has reaffirmed his commitment to what he calls Kenya's Singapore dream, saying progress made so far, particularly in the housing sector, signals the beginning of national transformation. Speaking while addressing grassroots leaders in Nyeri County, the president dismissed critics who have ridiculed the ambition, insisting that visible changes are already taking shape across the country. He cited the ongoing transformation of informal settlements in parts of Nairobi as evidence that Kenya is on a steady path toward urban renewal and economic growth. President Ruto maintained that his government's development agenda is beginning to yield tangible results, adding that the drive for affordable housing and modern infrastructure remains central to his vision of positioning Kenya as a globally competitive nation.
Programu ya nne inatupatia nafasi ya Ndio Waswahili wakasema ukiona vyaelea, kuna watu wameketi chini wakaunda. Nyinyi mnanielewa? Nikaketi chini na yeye akaniambia, Bwana Rais, unajua Singapore wakati tulianza mambo ya affordable housing, hata watu tulikuwa tunawalazimisha. Mtu wako na nguruwe yake na mfuko yake hapo ya pombe, tunamwambia nyumba yako iko ghorofa ya 26. Sasa anaanza kushangaa, sasa hii ghorofa lift, nitaweka nguruwe, nitaweka hii pombe, ama nitafanya nini? Today that country has changed. Na mimi nataka niwaeleze, hii Kenya kwa mapenzi ya Mungu tutabadilisha. Tutabadilisha. Nyinyi mumeona, sio kwa sinema, nyinyi mumeona live live. Nairobi hiyo inaanza kubadilika. Pale Mukuru ilikuwa slum. Leo tumejenga ghorofa 19 Mukuru.